Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, nikukaribishe tena katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile dondoo kadha wa kadha za kimichezo, hususan masuala ya usajili, ikiwa dirisha kubwa la usajili likisalia siku mbili tu kuweza kufungwa, na hivyo vilabu viko katika harakati za kuhakikisha kwamba zinapata saini ya wachezaji ambao watakwenda kuwasaidia katika msimu wa 24 na 25. Hivyo basi nakusihi tu kama huja subscribe basi uweze kusubscribe. Unaingia unagusa neno subscribe, utakuwa tayari umesha subscribe, na pia kuna kialama cha kengele hapo, basi ukikigusa hicho alama cha kengele basi utakuwa wa kwanza kupata habari ambayo tutaidondosha humu ndani, hususani masuala ya kiusajili, ambapo kwa sasa kila klabu inajipapatua kuhakikisha kwamba inajiimarisha na kurudi katika msimu wa 24 na 25 ikiwa bora zaidi. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nyota wao Kibu Denis Prosper ambaye inasemekana mpaka sasa ama hii leo ninavyoongea hapa bado hajaripoti kambini huko nchini Misri. Inasemekana kwamba Kibu Denis bado hajawasili ama hakuna taarifa yoyote ambayo inasema Kibu Denis atawasili lini kambini ama ataripoti lini kambini huko nchini Misri, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweka kambi huko nchini Misri kwa mawindo ama kujiwinda na msimu mpya wa 24 na 25. Hivyo wako Misri kwa ajili ya kufanya pre-season ambayo itawafanya waweze kutengeneza mazingira ya timu ili kuweza kuifanya timu iwe bora zaidi chini ya kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinasema kwamba ni bado Kibu Denis hajaripoti ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sababu kubwa ambayo inadaiwa kwa nini Kibu haripoti kambini au haripoti kambini katika klabu yake ya Simba Sport Club huko nchini Sumeria. Basi chaneli yako ya habari za michezo na burudani imezinasa habari za ndani kabisa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na watu wa karibu kabisa wa Kibu Denis Prosper. Zinadai ni kwamba sababu inayofanya Kibu Denis kutoripoti katika kambi ya klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba ni fedha ambazo aliahidiwa kulipwa, fedha ya usajili ambayo ni milioni 300. Basi kuna baadhi ya kiasi cha fedha ambacho kimebaki, na inasemekana ni kiasi kikubwa tu cha fedha kimebaki, na makubaliano ni kwamba Kibu Denis alitakiwa apewe stahiki yake hiyo ama apewe pesa yake hiyo yote kabla ya timu kwenda pre-season, na inasemekana mpaka sasa Kibu hajapata hiyo fedha yake ya usajili ambayo alisajiliwa katika kuongeza miaka miwili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Saini ya pesa ikuna iliyosainiwa na Kibu pamoja na Simba ilikuwa ni milioni 300. Hivyo nusu ya fedha bado hajapewa Kibu Denis, na hivyo makubaliano ya Kibu Denis pamoja na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba kabla ya pre-season basi pesa yake hiyo awe amesha lipwa yote milioni 300. Hivyo Kibu Denis bado anawadai Simba fedha ya sign fees ambayo alisaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo katika ile milioni 300 ambayo alisaini mkataba mpya, basi fedha nusu ndio alipewa Kibu Denis, na iliyobaki akaahidiwa kwamba kabla ya pre-season basi mzigo utasoma katika ATM za Kibu Denis, na mpaka sasa tunavyozungumza mzigo bado haujasoma, ama viongozi wa klabu ya Simba ama klabu ya Simba bado haijaweka mzigo katika akaunti ya Kibu Denis, na hivyo Kibu Denis ndiyo sababu kubwa ya yeye kutoripoti kambini mpaka hii leo ninavyozungumza. Wachezaji ambao bado wengine wanasubiriwa katika kambi yako nchini Misri ni Andre Onana pamoja na Awesu Awesu ambaye ni usajili mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hao wawili Onana pamoja na Awesu Awesu tayari Wameshawasili nchini Misri kwa ajili ya kuungana na wenzao kwa ajili ya pre-season kujiandaa na msimu wa 24 na 25. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Kibu Denis mpaka sasa hajaripoti kambini, na sababu kubwa ni kwamba hajamaliziwa fedha yake ya usajili. Hivyo kinachosubiriwa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumalizia ama kumlipa pesa yake yote Kibu Denis kama walivyoahidiana katika mkataba na makubaliano yao ya mwisho, ni kwamba kabla pre-season basi mzigo uwe umeshaingia katika akaunti ya Kibu Denis, na mpaka sasa Simba ambao uongozi wa klabu ya Simba bado haujafanya hivyo, ndio maana Kibu Denis bado hajaripoti katika kambi huko nchini Misri. Hiyo ndio sababu kubwa kwa nini Kibu Denis haripoti kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya msimu wa 24 na 25. Sababu ni kwamba Kibu Denis bado hajamaliziwa fedha yake juu ya makubaliano ambayo waliyafanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kibu Denis. Ni kwamba katika ile milioni 300 basi nusu alipewa na nusu aliambiwa, walikubaliana Kibu Denis pamoja na uongozi kabla ya timu kwenda pre-season basi awe amemaliziwa fedha yake, na ndio sababu ya Kibu Denis mpaka sasa kutoripoti kambini huko nchini Misri. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambao chaneli yako ya habari za michezo na burudani inakupenyezea sababu ya kwa nini Kibu Denis mpaka sasa hajaripoti kambini. Sababu ni kwamba Kibu Denis hajamaliziwa fedha yake ya usajili, na hivyo makubaliano yalikuwa ni kabla ya usajili basi fedha hiyo aweze kulipwa, na mpaka sasa tunapozungumza fedha hiyo bado hajapewa Kibu Denis, na hivyo Kibu Denis bado anasubiri kutokana na maelewano yao dhidi ya mabosi wake ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo tusubiri klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutekeleza jambo hilo la Kibu Denis basi, na Kibu Denis tutaenda tukamwona akijiunga na kambi huko nchini Misri. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wachezaji ambao wanasubiriwa ni wanne, ikiwepo Kibu Denis, Onana pamoja na Awesu Awesu usajili mpya pamoja na Aishi Manula. Lakini mpaka sasa wachezaji ambao walisalia hawajaripoti kambini, tayari wamesharipoti ni Onana pamoja na Awesu Awesu. Waliobaki ni Kibu Denis pamoja na Aishi Manula. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na kama hujagusa alama ya kengele basi gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na uwe wa kwanza kupata habari moto moto tunazozidondosha humu ndani. Asante pia kutufuatilia na tunashukuru pia kwa kuendelea kutuamini, na sisi tunakuahidi kila habari moto moto basi utaipata moja kwa moja kupitia channel yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani.